Jambo mtazamaji, na karibu katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka hapa Shirika la Reli Tanzania TRC. Mtazamaji, wengi walidhani kwamba kuanza kwa usafiri wa treni ya SGR basi reli ya zamani MGR itasinyaa ama itaacha kufanya kazi. Leo nataka nikuonyeshe nyomi la Watanzania, nyomi la Wanakigoma, nyomi la Wanadodoma, nyomi la Wanamorogoro, Tabora, Katavi, namna ambavyo wanafurahia usafiri huu wa treni ya MGR, reli ambayo ina zaidi ya miaka 100. Na mtazamaji, nikwambie tu kwamba moja kati ya sifa ya nchi yetu ni kuwa na miundombinu ya uhakika ya usafirishaji wa reli. Usipopanda SGR utapanda MGR. Tunaposema SGR ni standard gauge railway, tunaposema MGR ni meter gauge railway. Mimi naitwa Beni Mwanantala. Huu ni usafiri wa treni ya Deluxe ikielekea Kigoma. Mwenyeji wetu hapa mtazamaji ni station foreman ambaye yeye atakwenda kutupitisha kuhusiana na usafiri huu wa treni, ambapo treni ya Deluxe yenyewe huwa inaondoka siku ya Jumanne na Alhamisi. Sifa zake ni zipi? Huyu hapa. Bana, mambo vipi kiongozi?
Aisia salama kaka.
Kwema kabisa.
Kwema kwema.
Mwambie mtazamaji jina lako kamili.
Kwa majina naitwa Pangani Mohamed Bakari.
Wewe ni nani?
Ni station foreman Kamata.
Aha.
Ndio mkuu.
Hebu tuambie kidogo, treni yetu ipo tayari kuondoka?
Treni yetu iko chini ya CXR kwa sasa. Wakimaliza mafundi basi tunaitoa treni inaondoka.
Safi kabisa. Treni yetu inakwenda Kigoma na behewa ngapi?
Treni yetu inaenda Kigoma na behewa 19 ukijumlisha na behewa ya mizigo zinakuwa 20.
Zinakuwa 20.
Ndio mkuu.
Oh, safi kabisa. Nataka kufahamu kwanza hapa katika eneo la Kamata, hamasa ikoje ya abiria? Naona watu wanafurahia kweli kweli kusafiri na treni yetu.
Kwa kweli hamasa ni kubwa sana, abiria wanafurahia sana usafiri wa reli. Tunashukuru abiria ni wapo wa kutosha, kama unavyoona abiria ni wengi. Muda ukifika saa 2 kamili gari inatoka right time. Ndio mkuu.
Una lipi la kuambia sasa abiria ambao hawajaanza kutumia usafiri huu wa treni, hawajawahi na wana hamu ya kufika hapa station ya Kamata? Nini unawaambia?
Abiria tunawakaribisha sana. Usafiri wetu umekuwa usafiri salama kabisa, na katika ratiba treni yetu ipo siku tatu kwa wiki, inaenda mara tatu Kigoma. Kuna Jumapili ambapo inaondoka ordinary train, lakini kuna Jumanne na Alhamisi inaondoka deluxe train. Kwa hiyo watu wote ambao hamjasafiri na treni tunawakaribisha sana muweze kusafiri na usafiri mzuri na salama kabisa.
Wewe kama mzalendo wa nchi hii, kijana kabisa ambaye unajivunia kufanya kazi shirika la reli, nini unajivunia kuona serikali inaboresha miundombinu hii ya reli kwenye SGR na kwenye MGR?
Kwa kweli kuna muda unafika haujui useme kitu gani, ila serikali inafanya juhudi kubwa sana sana sana. Kama unavyoona SGR tumetoka kwenye MGR, sasa hivi ni SGR pia. Kwa hiyo tunahudumia abiria wengi wa kutosha. Serikali tunawashukuru sana kwa juhudi zenu mnazozifanya. Tunamshukuru sana Mama Samia kwa juhudi zake. Mwenyezi Mungu ambariki sana. Kwa kweli anajitoa sana na hatuna namna yoyote ya kumlipa mama yetu. Anafanya kazi nzuri nzuri ambayo kiukweli katika hali ya kawaida huwezi ukaelezea.
Safi. Sasa mimi ni mgeni mfano na mtazamaji mwingine ambaye hafahamu ratiba ya treni hii, unaposema deluxe na ordinary, tofauti zake ni zipi? Deluxe ikitoka hapa inasimama wapi? Ordinary ikitoka hapa inasimama wapi? Tupe tofauti kidogo tuone, kumbe ala bana, nikipanda deluxe najiachia mle ndani.
Asante sana kwa swali zuri. Of course kwa ordinary train ambayo inaondoka hapa Jumapili inasimama vituo vyetu vyote vya treni. Sisi tuna vituo vingi sana, inasimama vituo vyote.
Kwa mfano Pugu inasimama, Soga inasimama, Ngerengere inasimama, Ruvu.
Lakini Pugu inasimama, Soga inasimama. Uko sahihi kabisa. Nashukuru sana.
Sawa sawa, lakini deluxe
Deluxe ina baadhi ya vituo, sio vituo vyote ambavyo inasimama. Ina baadhi ya vituo, lakini pia hata kwa muonekano unaiona kabisa hiyo ni deluxe train. Yes, ni deluxe train. Kwa hiyo ina baadhi ya vituo ambavyo inasimama, sio vituo vyote ambavyo inasimama.
mtazamaji, wakati ndugu zetu abiria wakijiandaa na usafiri huu kuelekea mkoani Kigoma, kipo kitengo katika shirika la reli cha ufundi kinaitwa CXR. Hawa wanahusika na usalama, kuangalia namna ambavyo mabehewa yapo sawasawa, hakuna shida yoyote, ili abiria wetu waweze kufika salama, kama ambavyo unashuhudia hapa mtazamaji. Watu wapo kazini, kazi inaendelea, kama ambavyo unashuhudia. Safi kabisa bwana we. Bwana kiongozi, mambo vipi?
Naam.
Hebu simama kidogo kwanza.
Safi safi.
Naam.
Jina kamili nani watu?
Jina naitwa Esau Steven Gabriel.
Aha, wewe nani?
Mimi ni sex yala.
Ah, Sexiara.
Ya.
Hebu tuambie kidogo nini unafanya hapo?
Hapa ninachofanya nafunga koplini. Kwa hiyo nagonga kiasi kwamba yani behewa na behewa zikikamatana hapa usalama wa kutosha 100%.
Oh, safi kabisa.
Ya.
Kwa maana yake hapo kishagonga hapo anayekwenda kugonga mwingine nani? Mkoa upi?
Yani hapa baada ya kugonga hapa tunapita behewa moja baada ya moja mpaka tunahakikisha reki yote inamalizika.
Aha. Na tukigonga hapa ni mpaka Kigoma au kuna mwingine atagonga katikati?
Yani hapa uzuri wake kwamba kuna fundi anakuwa anatembea naye gari. Akifika kituo hadi kituo anahakikisha kwamba anaangalia kazi yake ikoje.
Na ni utaratibu wa kawaida huo kabisa.
Huo ni kawaida kabisa.
Oh, safi kabisa. Mko wangapi mnavyotembea kama hivi?
Yani kama hapa sasa hivi unaona unavyoona timu nzima unaona yote imetimia hapa.
Bana, hii timu, hebu sogeni kidogo hapa timu. Njooni wazee, njooni kidogo. Waone wataalamu. Bana, hii ndio timu ya CXR ambao hawa wanahusika na usalama wa treni yetu. Yaani kabla chuma kijaondoka wao wanahakikisha kwamba mambo yote kwenye maungio yako sawa sawa. Mzee wangu, habari yako bana?
Nashukuru Mungu salama.
Kwema kabisa.
Alhamdulillah.
Mwambie mtazamaji nani unaitwa?
Ya mimi naitwa Mr. Harudiki Nyembo. Ya ni Seksara, kitengo hapa cha Seksara.
Ah, umejiunga lini na shirika la reli mzee wangu?
Mimi na kitambo sana. Maana mpaka sasa hivi nasema ngoma inaelekea bondeni sasa hivi.
Ngoma inaelekea bondeni, lakini bado ujuzi upo.
Bado niko vizuri, bado niko vizuri.
Safi kabisa.
Naam, naam.
Unajisikiaje kuona ni miongoni mwa wanareli ambao mnasafirisha abiria zaidi ya 1000 kwenda Kigoma?
Kwa kweli kwa sasa hivi kwanza tunashukuru sana mkurugenzi wetu anatusaidia sana, tunaenda naye vizuri. Kwa hiyo hata sisi tuna faraja kubwa sana ya kuona kwamba ni wamoja wa wafanyakazi wa reli. Kwa kweli tuna furaha. Kwa hiyo shughuli zetu tunazozifanya hapa tunazifanya kwa kweli kwa furaha. Tunahakikisha kwamba abiria wetu wanasafiri kwa amani na salama. Hivi unavyotuona hapa wote tunahakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa sawa. Yeah.
Safi kabisa. Chief, mambo?
Safi, kwema.
Kwema kabisa. Ehe, na wewe mwambie mtazamaji unajisikiaje kuwepo reli kwanza?
Na niko vizuri, nimefurahi.
Ndio.
Niko kwa mkurugenzi wetu tuko naye, tunafurahi.
Sawa sawa. Jamani, tukisema hivi TRC tunasema reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, kazi iendelee. Tusogee kidogo watu. Tusogee kidogo. Ehe. Ah, twende TRC, reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu na kazi iendelee. Mimi naitwa Beni Mwanantala. Moja kati ya jambo kubwa ambalo linafanywa na serikali ya awamu ya sita, Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, ni kuboresha miundombinu hii. Tunashuhudia reli ya SGR inavyoendelea kujengwa na matunda tumeshaanza kuyaona, watu wanatoka Dar es Salaam mpaka Dodoma kwa masaa matatu tu, lakini pia kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma dakika 90. Yaani kama vile mechi ya Simba na Yanga inavyoanza, ikiisha tu we uko Morogoro, alafu unaulizia matokeo unakuta mnyama kadungwa huko au watoto wa Jangwani. Ah, nisiongee. Bibi, habari?
Nzuri.
Kwema kabisa.
Ninaumwa mwenzio, siwezi kuongea.
Pole bibi, shikamoo.
Asante, marahaba.
Unaendeleaje bibi?
Naendelea vizuri.
Bibi, kuna watoto wanafanya uharibifu kwenye miundombinu ya reli. Neno lako moja tu waambie, kwa sababu bibi wewe reli imekusaidia sana. Nini unawaambia?
Nawaambia waache huo mchezo tena, waukome kabisa, wasiweze kuuendeleza, watupe shida sisi ya kutembea vizuri. Basi sina zaidi, naumwa, ningeweza kuongea lakini naumwa.
Pole sana bibi.
Asante.
Reli hii bibi ulianza nayo kabla ya mvi na sasa una mvi.
Nyingi tu naziona. Unaziona nyingi tu.
Nimeziona.
Oho.
Ulianza kupanda treni hii lini bibi?
Toka mwaka 1949.
Toka mwaka 1949 ukiwa binti kabisa.
Bado bado mdogo, bado mdogo.
E bana, bibi anasema alianza kupanda usafiri huu wa treni mwaka 1949 akiwa binti mdogo kabisa. Bibi, sasa hebu niambie, ushauri wako ni upi kwa wanakigoma na wananchi kwa ujumla wote?
Oh. Ushauri wangu, tuzidi kupendana tu.
Kupendana na kuitunza miundombinu ya reli.
Na kuitunza miundombinu ya reli, miundombinu ya reli.
Sawa sawa. Bibi, wa kuharibu miundombinu.
Tusiwe wajinga wapumbavu. Ndio.
Bibi, unaelekea wapi kwani?
Mimi ni mwenyeji wa Tabora.
Ah, unaelekea Tabora. Tabora sehemu gani pale?
Ng'ambo.
Ng'ambo. Na kule SGR inajengwa, si umeona kule?
Karibu ya Kiteto. Nimeona.
Ehe.
Nimeona.
Hebu wasalimie kinyumbani, waambie nakuja huko na train, waambie kwa kinyumbani.
Kwanza niwasalimie.
Wasalimie kwa kinyumbani.
Wangaluka.
Wangaluka, ehe.
Mwalala mpola.
Mwalala mpola, ehe. Waambie nakuja kwa treni sasa, waambie
Walelo nuli na treni nizile.
ni zile na treni.
Igolo mpokele ndiyo.
Mje mumpokee.
Ndugu yangu Mtanzania, kama hukuwahi kubahatika kusafiri na usafiri huu wa treni, basi ndugu yangu unakosa mengi mazuri. Ndugu zetu wa Tanzania wanatoka Dar es Salaam station ya Kamata na wanaelekea Kigoma kama ambavyo unashuhudia. Mimi naitwa Beni Mwanantala na hii ni TRC Reli TV. Bye bye kwa sasa mtazamaji.